Kuelekea siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 2021, siku ya wanawake duniani, timu ya WCB ikiwa imebeba baadhi ya wanamuziki wake kupitia kalabo ya WCB pamoja na wanamuziki wengine nje ya kalabo ya WCB wameweza kuungana na kutengeneza ngoma kwa pamoja ambayo inakuwa ni dedication kwa masuperwoman wote kupitia duniani. Sasa kwa mwaka jana, kama unakumbuka, ilikuwa ni timu ya wanawake kuambia wanawake wenzao, lakini kwa mwaka huu imekuwa tofauti zaidi baada ya Wasafi kulisimamia hili swala kwa kuomba wanaume ndio ambao wangeweza kuhusika katika kuwaimbia mama zao, dada zao, wake zao, watoto zao, ambao wote hii inajumlisha watu ambao ni wa kike. Sasa Diamond Platnumz akiwa anaongoza kama the CEO collab ya WCB, Rayvanny kupitia collab ya WCB, Marioo, Juma Jux, Barnaba Classic, Lava Lava kupitia collab ya WCB, Belle 9, Joel Lwaga, Jinako, Dulla Makabila, Official Baba Levo pamoja na Mbosso Khan. Wote hawa wameweza kujumuika katika kutengeneza ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Superwoman, ngoma ambayo wameamua kuidedicate moja moja kwa wanawake wote duniani ambao wana haki ya kuitwa masuperwoman. Wasanii hao wote waliweza kuwa na interview ya moja kwa moja kupitia The Switch ya Wasafi FM na kuzungumza vingi sana. Kila mmoja alipata nafasi ya kuzungumza nani ni superwoman kwake na kwa nini anaweza kusema kwamba huyo mtu ni superwoman kwake. Kwa upande wa Diamond Platnumz alisema mamake Mama Dangote ndio superwoman kwake, kwa anakimaanisha kabisa ni mtu ambaye amempigania, amempambania mpaka kufikia hapo ambako ameweza kufikia. Lakini vile akamtaja binti yake ambaye anafahamika kama Latifa, kwa huyu ni mwingine ambaye anamtaja zidi kuwa kama superwoman. Lakini vile Diamond hakuacha wanawake wengine mbalimbali ambao yeye anataja kwa ni wanawake ambao hawategemei zaidi mwanaume, ile ni wanawake ambao wanakuwa wakijiamini wao wenyewe, wanawake ambao wanaweza kaendesha maisha bila takuwa na uwepo moja kwa moja wa mwanaume. Kwa Diamond kwa upande wake, hawa ndio watu ambao yeye aliweza kuwataja kama masuperwoman. Lakini kwa wengine wengi waliendelea kutaja mama zao na wengine zaidi na dada zao, watoto zao, kila mmoja alitaja kwa nafasi yake nani anaweza akahisi kukimbilia ama kuwa katika ile nafasi ya kuweza kumuita kama superwoman. Katika azimio kama hili kubwa zaidi, wanawake ni watu ambao tunafahamu kabisa wanaheshimika, watu ambao wanaweza kaitwa ni Mungu wa pili kwa hapa duniani. Kwa kila mmoja anafahamu kabisa mwanamke ana nafasi kubwa zaidi. Sasa ukija kwa upande wa hii timu ambayo ameamua kukaa chini na kutengeneza ngoma hii, kwa wao wameita kama ni zawadi kubwa zaidi ambayo wamekuwa wakidedicate kwa wanawake. Lakini tunafahamu katika kuelekea siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 2021, sehemu mbalimbali, vituo mbalimbali, media mbalimbali zimekuwa zikiweza kulisimamia hili swala katika lengo tu kusupport wanawake ama kuendelea kufikisha ujumbe mzuri zaidi kuhusiana na umuhimu wa wanawake duniani. Kwa upande wa Wasafi, wao wamekuja na hii superwoman, yani mwanamke ambaye ni shupavu, mwanamke ambaye ni jasiri, mwanamke ambaye ni kiongozi, mwanamke ambaye ni kila kitu katika maisha yake pamoja na familia yake. Na wao ndio ambao wameanza mapema zaidi kwa kuweza kutambulisha nyimbo ambayo kwa mwaka huu 2021 inakwenda kwa jina la Superwoman, huku kwa 2020 tunafahamu ilikwenda kwa jina la Superwoman, lakini wanawake ambao waliweza kuimba. Lakini hii imekuwa ni tofauti baada ya wanaume kuweza kuimba ngoma hii ikidedicate kwa wanawake mbalimbali all the kutoka ulimwenguni. Kupitia ngoma hii bwana, ndo vile vile tumepata nafasi ya kusikiliza kolabo za watu ambao hatukutegemea kuja kuzisikiliza. Hapa nizungumzia kolabo either kati Diamond pamoja na G Nako, kolabo kati Lava Lava na G Nako, kolabo kati Joel Lwaga. Kama unafahamu, huyu ni mwanamuziki wa Injili kutokea hapa Tanzania, lakini akaweza kaungana na wanamuziki wa Bongo Flava. Lengo tu ni kusupport wanawake ama kuweza kuifikisha kila kitu ambacho yeye yuko nayo. Lakini vile tumeona hadi mwanamuziki wa Singeli ambaye anafahamika kama Dulla Makabila akaweza kusikika. Kwa hiyo ni ladha mbalimbali, ladha tofauti ambazo zimeweza kuungana kwa nia moja tu kuendelea kuonesha kile kitu ambacho wako nacho moyoni kwa ajili ya wanawake. Inaaminika hii inaweza kuwa ni moja ngoma kali zaidi ambayo itasimama kwa 2021. Mind you, vile vile Wasafi kama Wasafi baada ya kurudi on trending, nazungumzia Wasafi TV ambao waliweza kufunguliwa tarehe 28, wakaanzisha mapema kampeni hii ya Superwoman. Na katika mwaka huu 2021 katika kikao matamasha kubwa zaidi ambayo atakuwa nalo katika ujumla zaidi wa wanawake wote, mgeni rasmi atakuwa makamu wa Rais Samia Suluhu, na hii itakuwa ni miongoni mwa kitu ambacho Wasafi wameweza kukifanya wao kwao, kikiwa ni kitu kikubwa zaidi kuwa na mgeni rasmi ambaye ni mheshimiwa, mgeni rasmi ambaye tunafahamu kabisa ni makamu wa rais wa Tanzania. Kwa ni vile ambavyo wao wenyewe wameweza kuiheshimisha hii siku, na ndio maana wameweza kuheshimiwa zaidi na kuwa na ugeni mkubwa zaidi ambao tulikuwa hatujategemea kwa media ambayo ina miaka michache tu kupitia Tanzania, ikawa ni kitu ambacho imeweza kufanya vizuri zaidi. Sasa hii ni media batali imeshaweza kuingia.
Kwenye trend na vitu mbalimbali ikiwemo Trace Music imeweza kuingia kwenye trending pamoja na MTV pamoja na Sound City. Ndio maana chochote ambacho sasa hivi wamekuwa wakifanya, lengo kubwa zaidi ni ku sehemu ambayo ni ya juu zaidi, ku sehemu ambayo itafanya kuendelea kuingia kwenye ushindani mkubwa zaidi ndani ya miaka mingi zaidi ambayo wataendelea kuwepo katika ulimwengu ama tasnia nzima ya burudani. Na inaaminika huenda sasa hivi ndio ikawa ni TV ama vile vile ikawa ni media ambayo inafanya vizuri zaidi katika swala zima burudani na kusupport vitu mbalimbali ikiwemo hata vitu vya kijamii kama hii siku ya wanawake duniani ambayo inawezekana kwenye media zingine haipi kipaumbele zile, lakini kupitia Wasafi TV, Wasafi FM, lakini vile vile Wasafi Media kiujumla wamekuwa wakiipa kipaumbele kikubwa sana, na sio tu kuachia wanawake, lakini wao wenyewe vile hata wanamuziki wa kiume kuweza kuhusika katika hile. Ndio maana kupitia ngoma hii ya Superwoman 2021 imeonekana kusimamisha vidume vikali zaidi kupitia muziki Bongo Flava na kuweza kuwaimbia mama zao, dada zao, watoto wao, ama kiujumla zaidi kuwaimbia wanawake ulimwenguni kutokana na kile ambacho wao wanahisi wanastahili kukipata zaidi katika siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 2001, siku ambayo wanakuwa wakikumbukia ama kufurahia siku ya wanawake duniani. Na project hii ya Superwoman inaenda sambamba zaidi na kumuinua hata yule mwanamke ambaye anaweza akawa sio super lakini anahitaji kufikia kwenye level ya usuper. Na hii inaaminika huenda Diamond kama the CEO Wasafi Media akawa na kitu kikubwa zaidi kwa ajili ya wanawake katika siku hiyo, aidha kusaidia watu mbalimbali. Lakini kabla tujafika kwenye kitu ambacho ni cha mbele zaidi, tunafahamu Diamond tayari amesaidia watu mbalimbali ambao ni wanawake, ikiwemo Hussein wanamuziki ambao ni wa kike, ikiwemo Queen Darleen ambaye ni dadake, lakini vile mwanamuziki Zuchu ambaye ni wa kike. Na huyu tunaona katika mafanikio makubwa zaidi ndio ambaye amekuja kuleta vitu vikubwa zaidi katika muziki wa Bongo Flava ndani ya mwaka 2020 2021. Kwa hiyo Diamond kama Diamond, akiwa kama the CEO, akiwa kama ni mtu ambaye anaendelea kuungana na wanawake, amekuwa ni mmoja supporters wakubwa zaidi katika kuinua vipaji mbalimbali vya wanawake ama kufanikisha kile kitu ambacho mwanamke anaweza akawa nacho. Kwa hiyo hata katika hao wanamuziki ambao wameweza kuonekana katika kuimba ngoma hii ya Superwoman, tunaamini kila mmoja kwa nafasi yake anaweza akawa ni mtu ambaye anaweza akawajibika vizuri zaidi katika kuhakikisha kile ambacho amekiimba ndio kitu ambacho anakuwa akikifanya, aidha kuinua wanawake, kusaidia wanawake, kuheshimu wanawake na kuendelea kuwafanya wanawake kuwa ni masuperwoman kila siku katika maisha yao pamoja na familia zao. Kila mmoja na nafasi yake katika upande wake, lakini Diamond the CEO yeye ameweza kusimama kwa upande wake na kuendelea kusaidia zaidi, sio tu mamake, hata baadhi ya wanawake wengine mbalimbali ambao yeye ameweza kuwainua na kufikisha kwenye sehemu kubwa zaidi katika tasnia yake nzima ya burudani. Na huenda kutokana na hii project ambayo wanamuziki hao wameifanya kwa pamoja, inaweza ikafanya katika siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 2021 wakaa vile vile ni miongoni mwa wageni rasmi ambao wataweza kuwepo katika kutoa burudani katika shughuli hii nzima, kama vile ambavyo mwaka jana iliweza kufanyika ambako tuliona wanamuziki ambao aliimba Superwoman ndio ambao waliweza kuhusika. Basi huenda kwa 2021 ikawa ni wao ambao wameweza kuwaimbia wanawake kuweza kuhusika katika kipengele cha kuweza kuburudisha. Kitu kikali zaidi, ngoma ni kali zaidi ambayo inaaminika kufanya vizuri zaidi. Tofauti ambayo alitumia kwenye ngoma ya kwanza ya Superwoman na ya pili ni kwamba tu vile verse ambazo zimeweza kuingiza katika Superwoman ya mwaka 2020 ni sauti za wanawake ambazo ziliweza kusikika, lakini kwa 2021 ni sauti za wanaume na maneno mengine tofauti kabisa ambayo yameweza kutumika katika hii nafasi. Kwa unaweza kusikiliza zote, lakini ni miongoni mwa kazi nzuri zaidi, ni ngoma kali ambazo wameweza kuzifanya na ni kitu ambacho ukikisikiliza kinaburudisha zaidi na kuleta hamasa kubwa zaidi ya kuamini kwamba wewe pia unaweza ukawa Superwoman. Ikiwa tayari ni wanamuziki wa kiume ambao wameweza kulithaminisha hili swala kupitia swala zima la kimuziki wa kuimbia wanawake mbalimbali kote ulimwenguni. Na kupitia kolabo hii inaaminika zaidi kuweza kuwafanya wanamuziki ambao wameweza kusikika katika kolabo kuweza kusikika kwenye kazi mbalimbali ambazo watazifanya nje kabisa ya project hii ambayo inakwenda kwa jina la Superwoman. Hapa nazungumzia kolabo ambazo wanaweza wakaungana akazifanya, aidha kusikia kolabo kati G Nako pamoja na Diamond, kolabo kati ya Lava Lava pamoja na Joel Lwaga. Ni kolabo tu zile ambazo zinaweza zikakutanisha wanamuziki mbalimbali, kwa sababu hii ni sehemu ambayo imeweza kukutanisha vipaji mbalimbali ambavyo ni classic na kuweza kuviunganisha katika sehemu moja. Kumbuka tu kumekuwa na wanamuziki wa aina mbalimbali, wale wanamuziki ambao typical wanafanya ule muziki wa kuchangamka zaidi, wanamuziki wa R&B, hapa tukiungana na Juma Jux ambaye yeye vile vile ameweza kufanya cha kwake, Muziki wa hip hop ikiwemo Jina kwamba yeye vile ameweza kufanya cha kwake kwa upande wake. Kwa hiyo tumekuwa na collection nzima ya kitu kikali zaidi kupitia project moja tu ambayo inakwenda kwa jina la Superwoman. Ukisikiliza hii ngoma unaweza kutoa comment yako. Superwoman ya mwaka 2021 imekugusa nini zaidi na cha tofauti zaidi kwenye Superwoman ambayo ilitoka mwaka 2020? Ngoma ambayo ilitengenezwa ama iliimbwa na wanamuziki wa kike, lakini kwa 2021 imekuwa ni surprise kubwa zaidi kwa kuimbwa na wanamuziki wa kiume. Comment yako ya msingi zaidi, bila kusahau subscribe na gongela kupitia YouTube channel ya